Mtazamaji, risala za rambirambi zinazidi kutolewa kwa familia na wakazi wa Nyeri kufuatia kifo cha gavana wa kaunti hiyo Nderitu Gachagua. Gachagua amefariki mwendo wa saa 8 usiku wa kuamkia leo jijini London katika hospitali ya Royal Marsden alipokuwa anapokea matibabu. Carol Nderi anaarifu.
Kaunti ya Nyeri iliamkia taarifa za huzuni na simanzi kuenea miongoni mwa Wananyeri baada ya kupashwa habari kuwa Gavana James Nderitu Gachagua alikuwa ameipa dunia mkono wa buriani. Gachagua amekuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Royal Marsden jijini London, Uingereza baada ya kuugua saratani ya pancreas. Ndugu ya marehemu Jack Gachagua akizungumza nyumbani Mathira, Nyeri, alieleza kuwa kakae amekuwa akipambana na maradhi. Nyumbani Herega Mathira, wafanyikazi tu ndio walikuwepo wakijitayarisha kupokea wageni watakaofika baadaye.
I had this matter this morning. I was called by a younger brother, Regadi, around 6 o'clock, 7 o'clock there. And the choke have still not come to sit into terms with it.
Ndio tulikuwa na tashwishi kidogo hapa na pale ya mvurutano ya maendeleo, lakini hatukumtakia kifo. Hatukujua kama gavana angeenda. Alikuwa mtu ambaye alikuwa na sura ya kazi.
Huku wenyeji wa Nyeri wakitoa risala na rambirambi zao kwa mwenda zake ambaye alijitosa siasani kwa kuwa mbunge wa Mathira kutoka mwaka 2002 hadi mwaka 2007 kabla ya kung'atuliwa na Ephraim Maina. Katika mwaka 2013 katika ngome ya TNA, Gachagua alichaguliwa kwa chama cha GNU. Wengi walimtambua mwenda zake kuwa mwanasiasa shupavu aliyekomaa kisiasa. Changamoto hata hivyo hazikukosa katika utawala wake.
Naweza tuko na huzuni sana mingi sana, na Mungu tu atusaidie tuwe na roho hiyo.
Alikuwa mtu wa vitendo, sio watu wa kusema tu, ni mtu wa kusema na kutenda.
Tumesema pole kwa familia na tena kwa kaunti yote ya Nyeri.
Ndugu ya marehemu Rigathi Gachagua tuliyezungumza naye kwa njia ya simu kutoka London amesema wamepokea risala na rambirambi kutoka Rais Uhuru Kenyatta na sasa mipango itakuwa ni kusafirisha mwili wa marehemu hadi Kenya. Na kifo cha Gavana James Nderitu Gachagua kimewapata wengi kwa mshtuko, kwani ni kifo cha ghafla, japo amekuwa akiugua kwa takriban muda wa miaka 3 hivi. Kifo hicho kimelazimu mikutano ya dharura miongoni mwa viongozi kama wawakilishi wa wadi na viongozi mbalimbali ambao wamekutana hapa katika majengo ya bunge la kaunti ya Nyeri kuzungumza kuhusu ni nini kitakachojiri. Kulingana na sheria, gavana akifariki, naibu wake ndio huchukua hatamu za uongozi, na ni mambo ambayo yanaendelea kujadiliwa, huku wenyeji wa Nyeri wakieleza kukumbwa na simanzi kuhusu kifo cha mwenda zake marehemu James Nderitu Gachagua. Carol Nderi, KTN, majengo ya bunge la Nyeri, kaunti ya Nyeri.